Kwa jina naitwa Ntumigwa John Mwakibuja, ni mfanyakazi wa kampuni ya mgodi wa Z23 ambao uko katika kijiji cha Maore, kata ya Magara, wilaya ya Babati. Na huyu hapa niliye naye ni mwenzangu anaitwa Angelus Mbuya ambaye tulikuwa naye tunafanya kazi katika kampuni hiyo. Malalamiko yetu tulionayo hapa, ndugu mwandishi, ni kwamba kilio chetu tunaomba kifike kwa rais wetu mpendwa John Pombe Magufuli ambaye ni mtetezi wa wanyonge. Sisi bwana tunaonewa katika kampuni hiyo. Kwa ufupi ni kwamba tulianza kampuni hiyo tarehe 5 mwezi wa 8 2018, tukaajiriwa hapo, tukapewa kazi kwa maelezo kwamba baada ya miezi mitatu watutazamie, wakiona kwamba tumequalify katika kazi watatupa ajira baada ya miezi mitatu. Baada ya matazamio hayo tukawa tumequalify, tukaendelea kufanya kazi ya kufunga mitambo ya mgodi huo wa Z23. Baada ya hapo wakaanza kutukata pesa zetu katika mishahara yetu, hela ya NSSF. Baada ya kuendelea kutukata miezi miwili mitatu, tukaanza kudai kadi za NSSF. Lakini wakawa kila siku wanatuambia wako kwenye process, muda wote wako kwenye process. Tukaendelea kudai kwa muda mwingi. Hatimaye na barua za ajira pia walisema watatuajiri kwa miezi mitatu, hakuweza kutupa mikataba. Tukaendelea kudai, baadaye ikawa ni mgogoro. Baada ya mwaka kuisha, wakaamua kutufukuza kazi. Baada ya kutufukuza kazi, wakarudisha, tuliondoka, wakawarudisha watu wengine. Wakati wanatufukuza kazi, tukadai madai yafuatayo kwamba sawa, mmetufukuza kazi, turudishieni pesa zetu za NSSF mtupe. Wakakataa. Tukaambia tunataka madai ya notice za masaa 24, ile notice ya mwezi mmoja, madai yetu kama tunayoyadai, notice ya mwezi mmoja, wakakataa. Tukawa tunadai overtime ambazo tumefanya mwaka mzima. Tulikuwa tunatoka saa 1 asubuhi mpaka saa 4 usiku, mara nyingine saa 3, mara nyingine saa 4, mara nyingine mpaka kukitokea breakdown hata saa 6 usiku tulikuwa tunatoka. Ndugu mtangazaji, baada ya hapo kuna likizo notice katika sheria za kazi kuna likizo ya mwezi mmoja unatakiwa upewe kwa sababu tumemaliza mwaka katika kampuni hiyo. Hivyo natakiwa tulipwe notice ya mwezi mmoja. Pengine kuna kinua mgongo ambacho tunatakiwa tupewe kwa sababu tumekaa mwaka mzima hapo. Alafu kuna cheti cha utumishi tunatakiwa watupe kwa sababu tumetumikia mgodi huo. Ni CV zetu kwamba tumefanya kazi katika mgodi huo na kwa uaminifu, tunatakiwa tupewe cheti, ni madai yetu ya msingi. Alafu kuna mshahara wa mwezi wa 9. Tulitoka pale mwezi wa 9 2019, tulitakiwa kwa sababu makubaliano ni mwisho wa mwezi na yeye amekatisha mkataba, natakiwa tulipwe mshahara wa mwezi mmoja. Alafu kuna NSSF sasa ambazo tulikuwa tunakata miezi 12. Unaona? Na fidia ndio tunazodai kampuni hiyo. Lakini baada ya kumwendea Mr. Mengi, Mr. Emmanuel Gabriel Mengi ambaye ndio mkurugenzi wa kampuni ya Z23, yeye anasema kwamba yeye hatutambui sisi kwamba tulikuwa tunafanya kazi na wazungu ambao walikuwepo pale ambao wao ni wawekezaji tu chini ya kampuni ya Z23. Wao walikuja kusimamia mali zao ambazo wamewekeza pale, sio kwenye mambo ya technical wala nini. Anavyodai kwamba sisi ni mambo ya technical kwamba wao walihusika. Hakuna mtambo wote ambao umefungwa na mzungu pale. Mitambo gani ambayo ingekuja kufungwa na wazungu wanne kutoka Marekani, kutoka South Africa, ambao wangeweza kufanya nini? Kuja kufunga hapa ambao Watanzania hawawezi kufunga. Hiyo ni uongo na sio kweli. Sauti yetu tunataka imfikie Rais Magufuli. Katika mgodi huu kuna madudu mengi ambayo ameyaficha, mengine hata siwezi kuyasema hapa ndugu mtangazaji. Ila naomba rais wetu, mimi niko tayari kutoa ushirikiano kwa kile anachokifanya kibaya katika mgodi huo. Tunazalisha pale, sidhani kama hata kuna pesa inaingia serikalini, kodi ya serikali. Sina uhakika. Hata waziri wa madini kama ananisikia hili jambo, mimi niko tayari kumpa ushirikiano ndugu Dotto Biteko. Mimi akinitafuta niko tayari kutoa ushirikiano katika mambo mengine yote anayoyaficha. Baada ya hapo, yeye anatumia kinga za kuwanunua viongozi au kudhulumu haki zetu kwa kuhonga hela, kwa sababu anasema yeye ana mkono mrefu na ananiambia kabisa. Na kuna siku aliniita kwenye kikao ili mimi niwaache wenzangu katika madai, anipe shilingi milioni 5. Mimi nilikataa, na message za kuniita kwenye kikao ninazo. Je, Kama anasema sisi tuliajiriwa na wazungu, anatakaje kuja kuniita mimi kwenye kikao ili nije niongee naye anihonge hela? Mimi nilikataa. Baada ya kukataa nikasema ongeza hela ambayo haitakuwa ni hongo, iwe ni kutumaliza hata kiasi kile ambacho tulikuwa tunadai. Tunaweza nikakubaliana na wenzangu tukasema hii hela ngoja tupewe tuchukue kwa makubaliano mimi na wenzangu, hata kama haitafikia ile ambayo tulikuwa tunadai. Baada ya kuambia hivyo akasema hatuwezi kuongeza hela nyingine, ndio hiyo. Na mimi nikaacha kwa sababu sikupenda kuwasaliti wenzangu, kwa sababu mimi ndio nilikuwa kiongozi wao katika kudai madai. Sikupenda kwa sababu waliniamini na mimi nikataka uaminifu wangu ni utunze kwao. Basi ndugu mtangazaji, tunaomba hili jambo rais kama ananisikia, niko tayari kutoa ushirikiano. Na pia rais, tukwambie ukweli, huyo mtu anatumia kututishia usalama wetu kwamba atatufunga, na katika hata mtandao ameongea kwamba huyu Mwakibuja especially mimi ananitishia usalama wangu pamoja na wenzangu anawatishia usalama wao, kwamba yeye ana pesa na watu viongozi wote yeye anaweza akawamiliki kwa kutumia pesa yake. Na hata ukisikia katika maelezo yake amesema hicho kitu kwamba yeye atanifunga. Kwa ndugu rais, naomba unilinde pamoja na uongozi wote wa serikali, naomba mnilinde kwa kudai haki yangu, kwa kusimamia maslahi ya wafanyakazi wenzangu. Tunaomba kilio chetu hiki, rais, wewe ni rais wa wanyonge, Dr. John Pombe Magufuli, usikie kilio chetu, utusaidie. Huu mgodi uko pale, mimi niko tayari kutoa ushirikiano wa namna yote, na mambo mengine yapo mengi ambayo amefanya Madudu, amewafukuza wale wazungu, kawaibia hela zao, waliondoka nchini wakikimbizwa kimbizwa kwa ajili ya kukosa vibali. Walikula hela za kutengeneza kuna nini kuwatengenezea vibali, lakini wakawanyang'anya, baadaye wakakimbia na ile mitambo na mgodi akatuachia sisi pale, tukaendelea kufanya kazi. Baada ya wazungu kuondoka, nyuma yake na sisi tunadai mafao yetu, madai yetu yale ya msingi ya NSSF na barua za ajira, ndio kama kutufukuza na kuwaajiri watu wengine. Na mishahara yenyewe tulikuwa tunalipa kwenye karatasi, kwenye counter book. Toka mwanzo mwaka mzima tunalipa mshahara, utakuta mshahara wa milioni 1 kama hivi tulikuwa tunalipa mshahara wa milioni 1 unalipa kwenye counter book. Je, serikali kweli ni utaratibu? Na ndio maana tukagorofiana nao kwamba wanafanyi haki kwa sababu serikali inakosa mapato yetu. Ndio maana tukaamua kwanza kuja nao juu, ikatokea masuala kama hayo ya kufukuzwa sisi kazi. Sisi shida yetu, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ndugu John Pombe Magufuli, tunaomba usikie kilio chetu. Sisi ni wanyonge kweli, yeye ana pesa na anatutangazia kabisa, hata ukiangalia katika mazungumzo yake kwenye bwana, yeye anajidai na pesa na ametangaza kabisa, unamuona kwamba atanifunga. Sasa kitu kama hicho, naomba serikali nilinde, kwa sababu niko hapa kwa ajili ya kutetea maslahi ya wenzangu, pia kutetea maslahi ya serikali.
Labda mliotolewa mgodini kwa kufukuzwa kazi, mlikuwa wangapi na mlifanya kosa gani?
Tulitolewa mgodini tukiwa watu 14 na hakukuwa na kosa lolote tu, wakaja wakasema tunafunga kampuni.
Mnazalisha madini ya namna gani hapo kwenye mgodi?
Tunazalisha madini ya dhahabu.
Mr. Mengi, unaongea na mwandishi wa habari kutokea Global TV, naitwa Korumba Lebabash.
Ndio.
Kuna malalamiko ya wafanyakazi wako ambao wamekuja kulalamika ofisini kwetu kwamba kuna mikataba ya ajira ambao hawakupatiwa na sasa hawapo kazini, wanadai stahiki zao na hawajapatiwa. Wapo kama 14 wakiongozwa na Mwakiboja, sijui unaifahamu?
Ni sawa namfahamu bwana, lakini mimi sio mwajiri wao. Alikuwa amemwajiri ni SPP.
Okay.
Na hayo mambo yameshatokea tangia mwaka juu jana mwezi wa 9. Sasa hivi amerudi tena baada ya mwaka mzima.
Okay.
Haya masuala sijawahi kumwajiri huyu bwana, alikuwa ameajiriwa na SPP.
Labda hii
Na kwa nani zaidi nitakupa namba ya mwanasheria ili uongelee maandiko bwana. Hata juzi alikuwa polisi. Nafikiri kitakachofuata ni mimi kumshtaki, ananiharibia jina. Mara ya kwanza tulimwachia tu, sasa hivi amerudi tena. Ni kwamba inabidi tumshtaki, maana yake sasa ananiharibia jina langu.
Labda Bwana Mengi tufahamishe tu, labda utata wa hawa wafanyakazi 14 ulianza kipindi gani katika kampuni yako hiyo?
Mimi sijawahi kufanya kazi na hao jamaa, ndugu yangu. Ni kwamba hao jamaa walikuwa wameajiriwa na kampuni moja ambayo ilikuwa inafunga mitambo kule ya madini kuchimba dhahabu. Sasa wale jamaa walikuwa wanaitwa ni wa jamaa wa STPP. Sasa hao watu wakawa wanawaajiri kwa ajili ya kufunga mitambo, na huyu jamaa alikuwa ni mmoja wapo akiwa anachomea. Sasa yeye na wakaagwa. Sasa mimi kampuni yangu ni ya Z23 ambayo bado hata haijaanza kazi kwa ajili ya maanake ndio iliingia mkataba na hao jamaa wa STPP kwa ajili ya wao tuwalipe vifaa vyao. Sasa wale ndio walikuwa wanafanya nao, sio mimi.
Kwa hiyo hata mimi nashangaa sana kaka, hata juzi tulikuwa polisi huko, kuna mambo ametakiwa huko polisi na kuna karatasi nimepewa ambayo sasa ndio nataka kuitumia karatasi mimi sasa nishampelekea mwanasheria wangu awaite ili kusudi sasa waseme hayo madai wanadai ni ya namna gani.
Okay.
Na in fact hizo karatasi zitamfunga huyo kijana kwa sababu ni mtu mmoja amesainisha watu karibu 7. Kwa hiyo umesema bwana nani?
Naitwa Korumba nikiwa mwandishi wa habari wa Global TV.
Bwana Korumba, ni kwamba hilo swala huyu bwana amekuja, alikujaga mwezi wa 9, mwezi wa 10 mwaka jana. Sasa hivi ameenda kukaa mwaka tena amerudi. Na kuna karatasi ameshanipa hiyo karatasi ile kopi, na alikuja na bwana mmoja ambaye ni feki, askari feki. Sasa hivi kesi iko polisi tangia juzi, huyo huyo Mwakibuja. Sasa swala la polisi alijeisha, ni juzi walipelekwa polisi kuandika malalamiko. Nikupe namba ya mwanasheria wetu ambaye ni mwanasheria pia wa hiyo kampuni. Atakueleza vizuri bwana Korumba. Sio kitu ambacho ni kigeni, wala kitu ambacho ni shida.
Basi sawa, kabla hujanipa hiyo namba, labda ungeniambia tu kwamba wao wanastahili kama wana madai wadai kwa nani labda?
Wanatakiwa wadai SPP company
ambao nyinyi mliwatumia kama mawakala kwenye kuwasaidia kufunga mitambo yenu.
Ni kama wewe bwana Korumba, uje nije kwako nikwambie, uniambie bwana nini kuna mgodi hapa. Alafu kuna mtu mwingine watatu. Ile mtu watatu mimi ambaye ni mwenye viwanja vya migodi. Sasa kwenye viwanja vya migodi mimi niwe katikati yako na katikati ya yule jamaa mwenye nani viwanja vya migodi, kwa sababu ile SPP anafunga mitambo tu. Alafu mwenye viwanja ni mwingine. Alafu mimi Mr. Mengi niko hapo katikati kwa sababu nini ya kuchimba. Lakini mimi sihusiki na maanake vifaa, wale wenye vifaa ndio wanatakiwa wafunge, wavijaribu, wakishavijaribu vishamalizika ndio wanakuambia nini sasa vifaa vyako viko tayari, ambao ndio walikuwa wanafanya kazi na hao jamaa.
Unahisi kwa nini hawajaenda kudai kule, wanakuja kwako?
Hata mimi ndio kitu nashangaa. Ni mara ya kwanza alienda Babati, Wizara ya Kazi, akaenda SSF, akaenda TAKUKURU, wote huku tulienda. Na kote kule muulize. Hebu nisaidie kukuuliza huyu bwana, nani alikuwa anamsainisha kulipa pesa? Ni swali jibu ni rahisi tu kaka nani Korumba. Muulize hiyo pesa nani alikuwa anakulipa mshahara?
Okay.
Na nani alikuwa anakupatia kazi? Kaka, mimi sijafanya kazi na huyu bwana wala tangia aje kule sijafanya naye kazi. Wewe muulize maswali kidogo, mwamba tunaomba accountant wako ambaye alikuwa anakusainisha nini pesa. Alafu la pili, muulize alikuwa anaripoti kwa nani?
Anadai kuna Okay.
Kuna mzungu mmoja ambaye alikuwa anaripoti kwa anaitwa Clay na Tana. Ambaye ndio alikuwa anafunga ile mitambo kaka.
Okay.
Mimi nashindwa kuelewa ana shida gani, lakini nitamfunga, nitamshtaki lazima.
Kuna wakati anadai ulikubali kulipa hayo madeni ukawaambia waje ofisini wachukue. Hiyo ilikuwaje? Okay, na ukiwasiliana na OSGT wanasema kuna shida gani kati yao na hawa wafanyakazi au hilo aliwahusu nyinyi?
Nani?
Wale SGT ambao itakiwa sasa walipe stahiki za hawa wafanyakazi. Wao wanadai kwa nini hawalipi hizo stahiki zao?
Kaka, ngoja nikwambie. SVP walikuja na kufuatana na hali ya kwao ya pesa na nini, na baada ya kufunga mitambo waliwaaga. Waliwaita wafanyakazi wote wakawaaga. Alafu na shahidi alikuwa ni partner wangu kwenye Z23, alikuwa pale anaitwa Eliaki Eliuko. Yeye alikuwa pale, hao watu wakiagwa, wakina Mwakibuja na wote waliagwa na yule mzungu vizuri kabisa, wakaondoka. Sasa baada ya wazungu kuondoka ndio wanarudi kwa Z23, na anayesumbua sana ni Mwakibuja. Asiri wala cha kuficha, ni kitu kiko open.
Okay.
Hata maelezo yangu naomba rekodi kitu ninachosema, wewe rekodi kabisa, niko wazi kusema ni mimi nimesema hivyo.
Na kipindi chote ambacho mlikuwa mnazalisha madini ya dhahabu, kwa maelezo ya meneja Mengi ni kwamba nyinyi mlikuwa mko chini ya kampuni nyingine ya kufunga vifaa ambayo ilimaliza muda wake. Kwa hiyo mlistahili kuwadai wale ambao walikuwa wanafunga vifaa na sio kampuni yake ya Z23. Hilo liko vipi? Ongea ndugu yangu.
Ndugu mtangazaji.
Ngoja ongee kaka. Hilo liko vipi?
Nyie mlikuwa mnafanya kazi gani na ni kweli mlikuwepo chini ya hiyo kampuni nyingine ya kufunga vifaa?
Hapana, sisi tulikuwa kampuni ya Z23 na tulifunga hiyo mitambo kwa miezi 3 na tukaanza uzalishaji.
Na labda katika kipindi hicho ambacho mnafunga hivyo vifaa, mlikuwa kampuni ilikuwa ni moja tu au kuna kampuni nyingine?
Ilikuwa ni moja tu. Kama nilivyoeleza maelezo awali, ndugu mtangazaji, ni kwamba wale wazungu walikuwepo kwa ajili ya kulinda share zao pale, kuangalia mali zao jinsi na production inavyofanyika, lakini sio kwa ajili ya kufunga mitambo. Mitambo yote ile tumefunga sisi Waafrika, sisi wazawa. Mimi nilikuwa fundi umeme pale, nimefunga mitambo yote. Hata ushahidi kijiji kizima kinanijua mimi kwamba ni mimi nimefunga ile mitambo umeme. Kijiji kizima kinamjua huyo bwana Angelus Mbuya kwamba amechomelea ile plant yote, ametengeneza yeye, amedesign na akatengeneza yeye. Na umeme nikadesign nikafunga mwenyewe mitambo yote, mpaka mitambo yote ya mgodini tumedesign na kufunga wenyewe.
Sasa wao wanachodai kwamba hilo jukumu la kufunga ndilo mliokuwa mmeajiriwa hapo na hiyo kampuni ambayo ilimaliza kazi yake, na nyinyi mnadai kwamba mlifukuzwa baada ya kumaliza kuchomelea na kufunga hiyo mitambo, mlibakia pale mgodini mkifanya kazi gani?
Tuliendelea kufunga kuoperate hiyo mitambo. Ndio maana nimekwambia kwamba tuliendelea baada ya kufunga tukaendelea kuioperate, kutembea na kufanya uzalishaji na hiyo mitambo tukiwepo pale mwaka mzima.
Kwa kipindi ambacho mmeendelea kudai haki zenu, ni sehemu gani na sehemu gani ambazo mmeshawahi kufika katika kutafuta haki yenu, labda hamkufanikiwa au mlifanikiwa kwa kiasi?
Tulienda idara ya kazi kudai malipo yetu kama nilivyoeleza hapo awali, notice za mwezi mmoja kama nilivyoeleza huko awali, madai yetu tuliyapeleka idara ya kazi Babati, mkoani kule Babati. Nilimpelekea summons Mr. Mengi, akaja akasaini. Saini yake hii hapa, alisaini. Baada ya kusaini hakuja tarehe iliyopangwa kule Babati kwenye idara ya kazi, idara ya kazi. Baadaye tukaenda tena wakampangia tarehe nyingine. Baada ya kuona kwamba amesaini ajaja, tukaenda kutuma posta barua ya kumuita mwito kule mahakamani, pia hakuenda. Na madai mengine tuliyapeleka taasisi ya kuzuia kupambana na rushwa TAKUKURU mkoa wa Manyara, nako kule hatukupata msaada, ndugu mtangazaji. Ndio maana tuko hapa, tumekuja kwako ili serikali tusikie, na hivi tuna mpango wa kwenda kuonana na mkuu wa mkoa Arusha ili asikie kilio chetu na pia rais wetu alisikie jambo hili. Mimi niko tayari kutoa ushirikiano kutoka mwanzo hadi mwisho. Kuna mambo mengi ambayo anafanya Mr. Gabriel Emmanuel Mengi juu ya kampuni ile ya Z23. Yapo mambo mengi.
Iliyo ya watu wote kwa fedha mnayodai, na kiasi gani cha pesa mkipatiwa labda mnaweza kusema kwamba mmetendewa haki?
Ni zaidi ya shilingi milioni 100.
Kwa maana ya mtu mmoja mmoja au kwa wote?
Kwa wote. Ndio.
Na viwango vinatofautiana?
Viwango vinatofautiana kufuatana na kazi tulizokuwa tunazifanya.
Kwa mfano?
Kwa mfano, mimi hapa nilikuwa nalipa shilingi mshahara wa milioni 1, lakini nilikuwa nakata shilingi 200,000 kwamba nawekewa NSSF. Kwa hiyo ndio haya madai ambayo tumedai ya msingi kwamba za hela za NSSF tunatakiwa turudishiwe, ndio madai yapo hapa kwenye hii karatasi yangu kama unavyoiona ndugu mtangazaji.
Kwa hiyo nyinyi hamtambui uwepo wa kampuni mbili, mnatambua ni kampuni moja hiyo ya A23.
Ndugu mtangazaji, nafikiri kwenye sheria za madini hata wewe unajua kama Mtanzania, sheria zimebadilishwa sana sasa hivi na zimeboreshwa. Sidhani kama kuna mwekezaji ambaye anastahili kuwa na mgodi wa kwake bila kuwa na wawekezaji, bila kuwa na wazawa. Kwa mgodi ni wa wazawa Z23. Hao pale waliwekeza pesa, waliwatafuta wale kama wafadhili kuwekeza pesa, ndio maana walikuja kusimamia production yao kwamba inakwendaje, ndio ilikuwa kazi yao.
Na mshahara mlikuwa mnalipwa na nani? Na A23 au na hao wazungu ambao walikuja kufunga vifaa?
Z23 ndio tulikuwa tunalipa mshahara.
Labda mna ushahidi wowote unadhibitisha hilo?
Ndio, kwa sababu HR yeye anajua, hata akitafutwa mpaka sasa hivi HR anajua mshahara nani alikuwa analipa, mhasibu anajua kwamba mshahara nani alikuwa analipa. Ushahidi upo.
Mkuu wa taasisi ya mafunzo ya afya Msongola iliyopo mtaa wa Mbondole, kata ya Msongola, wilaya ya Ilala, anawatangazia waombaji wote kwamba kuna nafasi za kujiunga kozi za afya katika fani za Diploma in Clinical Medicine miaka 3 na Certificate in Clinical Medicine miaka 2. Sifa za kujiunga na chuo: ufaulu ni alama 3 za D au zaidi katika mtihani wa kidato cha 4 katika masomo ya Physics, Chemistry na Biology. Hostel zipo na ada zao ni nafuu na zinalipwa kwa awamu 4. Kuwasiliana nao andikie barua pepe msongolainstitute@gmail.com au wapigie simu namba 0785 1 1971 au 0759021432. WhatsApp ni 0768782055 au tembelea www.msongolainstitute.ac.tz.